Unabomoa tofali unayapanga hapo. Hata bora hata ungekuja hapa uniulize mimi ningekujibu swali langu.
Yaani mbona mjamwambia sasa mzee?
Eh?
Mbona
Wewe si ulikuwepo hapa? Eh? Eti. Wewe si ulikuwepo hapa?
nini umwambia bwana?
Nilikuwepo.
Sasa kwa nini unamruhusu yeye abomoe?
Sasa hujamwambia.
Usimwambie kwamba bwana aache kubomoa, unamruhusu abomoe.
Wewe kama hapo bwana unapoteza nguvu zako bure bado.
Kwa ajili ya nini?
Sasa unamwacha mwenzio analitimula.
Sema kwa sehemu nilokuwepo mimi.
Sio kwa sehemu wewe ulikuwepo jana hapo natoa bati na kuuliza ulimruhusu vipi mtu abomoe? Na wewe ulikuwepo, na maana ni mbinu moja, si ndio maana yake?
Ah, kwamba mbinu moja.
Eh, si ndio? Eh, mbinu moja kwa sababu kama wewe ulikuwepo jana unabomoa hapa na unajua usimamizi, wewe unamruhusu mnaanza kubomoa pale, mna maana gani?
Sababu mwenyewe
Haya, dirisha pale limeibiwa. Kwa hiyo nyinyi ndio mmebadilisha sasa. Tukubaliane na hicho. Si ndio kweli?
sio kweli.
Ndio kweli. Kwa sababu kama unabomoa umeanza kubomoa hapa bila kuruhusu ya dirisha lilotoka pale, naombeni basi dirisha la pale lilotoka pale.
Eh, imechukuliwa
Ndio anapeleka vitu wapi?
Mimi bado hajajua mdogo wangu. Kwanza hapo kaenda kwa mama yake.
We ndugu yangu. Mbona unaweza kufanya vitu vya aibu sana ambavyo vinaenda kichwa na miguu? Alafu mimi nawafahamu vizuri, inakuwaje sasa? Tunataka tupeane tena sisi lawama kweli? Mchaga huyu. Kwa sababu hata siku ikifika kubomoa, naye anataka hizo tofali zake. Zijulikane tofali ngapi. Yaani siku hizi watu wanajua, anayebomoa mtu anajua mpaka tofali anajua nikibomoa mimi nitaziuza. Hakuna mtu ambaye hajui kitu chochote.
Na kuna mwingine wewe sijua zingine zina
Anazitaka hizi. Yeye mwenyewe anataka hizi grizi, umeona hizi?
mtu anatia kwenye pipa.
Tumesimama kuvunja kwa ajili ya hizi, anataka kuziangalia kama nzima azichukue azipeleke kijijini. Anakuja ndio hao wote ndio wanajua hicho kitu. Sasa kwa njia hii tunaoifanya sio. Mimi najua wewe ndio choko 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 ule muita huyu. Ndio.
Hakuna, sio kweli. Kwa sababu mbona mimi nilikaa kule chooni.
Ni kweli. Ulikaa chote sasa kwa nini wewe usimkataze huyo bwana usibomoe?
Huku mimi sijajua, ila baada ya kusema nitoke ndo nimekuja huku mimi. Yaani baada ya kusema bwana huko ndani tokeni ndo nimekuja huku mbele. Lakini mimi nilikuwa nimekaa kule, hata mwenyewe ulikuwa unaongea mimi hujaniona.
Bosi, chukua nyundo yako ondoka. Chukua nyundo ondoka. Haya, ondoka. Chukua nyundo ondoka, na yeye ondoka. Sasa mpaka hapa dirisha ishaibiwa. Ondoka kiongozi.
Poa, namsikiliza ndugu yangu tunamhamisha hamisha hapa kidogo.
Ah, mimi sitaki kuhamisha. Ondokeni. Yeye kuhamisha atahamisha, tafuta watu wengine kuhamisha. Kwa sababu kama umekuja kuhamisha, kilichokufanya ubomoe tofali ni nini? Wewe umekuja kuhamisha tofali zilikuwa zinahusiana nini?
Mbele bwana mzee.
Hiyo nyundo ya nani?
Kaja nao mimi.
Oh. Basi nenda. Wewe unatafuta matatizo. Na matatizo yatakupata wewe kwa sababu tunahisi kabisa hata dirisha umeshiriki kulitoa. Mimi nakwambia tu ukweli, amini.
Hakuna.
Vijana wote unaongea hapa.
Amini. Na wewe jana ulikuwepo.
Fulani itakuwa hivi.
Yaani tunahisi kabisa wewe au ulishiriki wewe.
Ndio, yani umeona
Yaani ndio ukweli.
Yaani tena
Kwa sababu huwezi kubomoa sehemu ya mtu wakati hayupo na wewe ulikuwepo.
mimi si umeona, yani umeona?
Wewe unaanzaje
Yani mimi umeona.
wewe ungemwambia hivi bwana hapa
kubomoa? Eh?
Ndio, unasikia mimi?
bado mzigo hapa.
Wewe unaanzaje kubomoa sehemu ya mtu wewe hayupo?
Unasikia mimi?
Eh?
Yaani mimi hapo mimi sikuwepo katika hilo swala na
Ukuwepo vipi na dirisha mara jana mara wewe ndio umehusika kuchukua.
Yaani wewe sema yani ulichukulia wewe baada ya kunikuta mimi mbele huku.
Wewe kataa kubali, kataa kubali, kataa kubali.
Lakini kwa sababu mimi nilikuwa nimekaa pale chini.
Eh? Yaani wewe sehemu nenda unabomoa, sehemu muhusika hayupo.
Mjumbe
Poa, mambo vipi? Muhusika hayupo nenda unabomoa. Inakuingia akilini? Acha ujanja. Hautakusaidia chochote. Hivi vitu vya watu.
Na wakati wewe mwenyewe ndio ungekuwa kipaumbele. Yaani umepata riziki hapa kila
Si umepata riziki jana hapa wewe?
Binda mimi sijajua.
dakika za mwisho wewe tena unakuja.
Yaani ndani mimi sijajua. Yaani umeona hapo? Yaani utanisema lakini mimi nakubali.
Wewe ndio ungemwambia.
Wewe je unatoa bata, tujakupa sisi hela. Si tumekupa hela tunakuuliza mmelizika ndio, poa poa bro.
Wewe ungemwambia bwana sikiliza.
Unasikia mjomba, mimi huku yani sijahusika kabisa yani.
Wewe ungemwambia bwana sikiliza hapa unaona na mtu fulani hapa. Na hizo tofali na
Mambo ya ajabu sana.
Na mimi na hivyo hivyo, kuna mizigo nimeletewa mimi jana, nilikuwa sipo huku, kuna mizigo nimeiona migeni nimeletewa kazini kwangu mibati eh.
Bestos, Bestos. Eh, mimi ndo nimeziruhusu ziende pale.
Wewe
Eh, baada ya kuona hapa zitapotea.
hizo zingine zimevunjika vunjika au
Eh, wewe tu.
nimezileta
zilikuwa hivyo hivyo
Zilikuwa hivyo hivyo.
mimi zile pale.
eh?
Nimezileta.